Ishu ya matapeli ambao wanapenda kutumia majina ya mastaa of course kwa ajili ya kuwapiga mashabiki wa mastaa ambao wanakuwa wanafuatilia inaenda viral sana, inaenda mbali. Nimeona mastaa wengi sana wakizungumzia hilo swala na wamekuwa wakilalamikiwa na mashabiki wao kwamba wanawapiga, na wengine wakienda mbali zaidi wakisema hizo akaunti zinatumiwa na hao hao mastaa kujiingizia pesa kwa namna nyingine. And of course mastaa wengi sana ambao wamekuja kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hiyo issue. Nimeona Jacqueline Wolper alizungumzia hiyo issue, Irene Uwoya pia alizungumzia hiyo issue, pamoja na Niffer pia na yeye alikuwa anapigwa na hao watu wakizungumza of course kupitia Instagram account yake. Sasa hii issue inaenda mbali sana and of course sasa hivi wamefikia Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram, amekuja kufunguka na kuongea vitu vingi sana, na watu wengi wakimpa pole wanatambua kwamba Wema sio mtu ambaye anapenda kuongea, ana kuongea kwenyewe waga anaongea taratibu sana. So hii ni video ambayo inamuonyesha Wema Sepetu akiongea kuhusiana na hao watu na akiwapa tahadhari wale mashabiki zake ambao wanakuwa wanapigwa na huyo tapeli ambaye anatumia jina lake kwa ajili ya kuwapiga of course hao watu na kutumia jina la Wema Sepetu kama ni star ambaye anajulikana sana. Lakini pia niliona Nandy naye pia alipitia issue kama hiyo, na Billnass pia naye alipitia issue kama hiyo. So ni issue ambayo inaenda viral sana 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 yani.
Hi guys, mambo vipi? Okay, this is something that I wanted to address. Kuna mtu anatumia jina langu on TikTok, anajiita I am real, I am no, I am Wema Sepetu. This is not me, guys. This is not me. This is an imposter. This person has been using my name for a long time. Mimi nimekuwa sio mtu wa TikTok. I just started recently using TikTok hivi karibuni. Sio kwamba I like TikTok so much, I'm not a fan, lakini that doesn't give somebody else the audacity kutumia jina langu, akatumia akafanya mashabiki zangu, akafanya watu wanaonipenda wakafikiria kwamba ni mimi. That is not me, guys. Mimi natumia account ya The Real Wema Sepetu and this is it right here. This is what I'm posting. This is my video. Natumia Hi guys, mambo vipi? Okay, this is something that I wanted to address. Kuna mtu anatumia jina langu on TikTok, anajiita I am real, I am no, I am Wema Sepetu. This is not me, guys. This is not me. This is an imposter. This person has been using my name for a long time. Mimi nimekuwa sio mtu wa TikTok. I just started recently using TikTok hivi karibuni. Sio kwamba I like TikTok so much, I'm not a fan, lakini that doesn't give somebody else the audacity kutumia jina langu, akatumia akafanya mashabiki zangu, akafanya watu wanaonipenda wakafikiria kwamba ni mimi. That is not me, guys. Mimi natumia account ya The Real Wema Sepetu and this is it right here. This is what I'm posting. This is my video. Natumia The Real Wema Sepetu. Yule I am Wema Sepetu, that ain't me. I don't know who that is. I don't know if it's a she or a he. Whoever that is, that's gotta stop. Kila mtu atumie jina lake jamani.
So Wema Sepetu naye ameamua atoke hadharani na kuongelea iko kitu kama mastaa wengine ambao wamefanya, na huyo mtu ambaye anafanya hivyo vitu kwa mashabiki wa Wema Sepetu waga anatumia mtandao wa TikTok. Lakini pia kwa Jacqueline Wolper niliona aliongea kuhusiana na TikTok pia, so inaonekana kama ni sehemu ambayo hawatu hupenda sana kutumia kwa wapiga. I don't know kama Wema Sepetu kuna biashara ambayo anaifanya kwa siku za hivi karibuni ambayo huyo mtu anawaongopea hao watu wengine mashabiki zake kama kuna biashara anaifanya na vitu kama hivyo. So hii ni issue ambayo inaendelea sana na masupastar wengi wamekuwa wanaomba mashabiki zao wawe makini sana sana sana, na kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi sana of course, watu wengi sana ambao wanafanyiwa hivi vitu ni mastaa kwa upande wa watoto wa kike. Kwa watoto wa kiume sio sana, wa kike wengi sana ndo ambao wamekuwa wakilalamika kuhusiana na issue ya matapeli kuchukua akaunti zao na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna issue ya kuhack. Nimeona kuna star hivi karibuni tu akaunti yake imechukuliwa na ipo kwenye process pia ya kuirudisha. So hivyo ni vitu ambavyo vinaendelea sana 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 sasa hivi, na watu wamekuwa wakivizungumzia kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wawe makini na wajiangalie hivyo vitu ambavyo vinaendelea, cause vinakata na vinaharibu brand ya hao mastaa ambao wanajitambulisha, wametetea jina lao kwa muda mrefu sana, and of course ni kitu ambacho kimekuwa kinazungumziwa sana na watu wengi wakiomba hata serikali iweze kuingilia kati ili huu mchongo uweze kuisha.
This person has been using my name for a long time. Mimi nimekuwa sio mtu wa TikTok. I just started recently using TikTok hivi karibuni.
Sio kwamba I like TikTok so much, I'm not a fan, lakini that doesn't give somebody else the audacity kutumia jina langu, akatumia akafanya mashabiki zangu, akafanya watu wanaonipenda wakafikiria kwamba ni mimi. That is not me, guys. Mimi natumia account ya The Real Wema Sepetu and this is it right here. This is what I'm posting. This is my video. Natumia. Hi guys, mambo vipi? Okay, this is something that I wanted to address. Kuna mtu anatumia jina langu on TikTok, anajiita I am real, I am no, I am Wema Sepetu. This is not me, guys. This is not me. This is an imposter. This person has been using my name for a long time. Mimi nimekuwa sio mtu wa TikTok. I just started recently using TikTok hivi karibuni. Sio kwamba I like TikTok so much, I'm not a fan, lakini that doesn't give somebody else the audacity kutumia jina langu, akatumia akafanya mashabiki zangu, akafanya watu wanaonipenda wakafikiria kwamba ni mimi. That is not me, guys. Mimi natumia account ya The Real Wema Sepetu and this is it right here. This is what I'm posting. This is my video. Natumia The Real Wema Sepetu. Yule I am Wema Sepetu, that ain't me. I don't know who that is. I don't know if it's a she or a he. Whoever that is, that's gotta stop. Kila mtu atumie jina lake jamani.
So Wema Sepetu naye ameamua atoke hadharani na kuongelea iko kitu kama mastaa wengine ambao wamefanya, na huyo mtu ambaye anafanya hivyo vitu kwa mashabiki wa Wema Sepetu waga anatumia mtandao wa TikTok. Lakini pia kwa Jacqueline Wolper niliona aliongea kuhusiana na TikTok pia, so inaonekana kama ni sehemu ambayo hawatu hupenda sana kutumia kwa wateja. I don't know kama Wema Sepetu kuna biashara ambayo anaifanya kwa siku za hivi karibuni ambayo huyo mtu. Wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapo of course kuhusiana na kitu ambacho amekiongea Wema Sepetu hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram akilalamika. I don't know kama Whozu naye atakuwa ame play part kuhakikisha mchongo unaenda sawa. Unaweza kuandika comment yako hapa, ni make sure subscribe na turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinaiko hapa. Mpaka wakati mwingine tena, just stick around. Bye bye.
Hi guys, mambo vipi? Okay, this is something that I wanted to address. Kuna mtu anatumia jina langu on TikTok, anajiita I am real, I am no, I am Wema Sepetu. This is not me, guys. This is not me. This is an imposter. This person has been using my name for a long time. Mimi nimekuwa sio mtu wa TikTok. I just started recently using TikTok hivi karibuni. Sio kwamba I like TikTok so much, I'm not a fan, lakini that doesn't give somebody else the audacity kutumia jina langu, akatumia akafanya mashabiki zangu, akafanya watu wanaonipenda wakafikiria kwamba ni mimi. That is not me, guys. Mimi natumia account ya The Real Wema Sepetu and this is it right here. This is what I'm posting. This is my video. Natumia The Real Wema Sepetu. Yule I am Wema Sepetu, that ain't me. I don't know who that is. I don't know if it's a she or a he. Whoever that is, that's gotta stop. Kila mtu atumie.